Luka sura ya 2 mstari wa 38. Luka, mamlaka yenyewe haikui, mamlaka haikui, sawa, lakini hii nguvu dunamis inakuwa. Unayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema ninayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema kwa nguvu, ninayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Neno la Mungu nasema kwamba wajapokuwa wakinena na mimi nitafanyaje? Nitasikia. Kwa hiyo jifunze kunena sana, kutamka. Wajapokuwa wakinena na mimi nitasikia. Isaya ngapi?
Luka 2:38.
Ehe.
Huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Endelea.
Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama alivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Ehe. Umeona sasa, unaona hapo kuna ile mamlaka, yani naomba uchambue vizuri. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaitwa dunamis. Ile mamlaka yenyewe ni ya kupewa. Nani mtoaji? Yesu akawapa mamlaka. Sema nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimewapa kila aaminie kwa jina langu atatoa pepo, ataweka mikono juu ya wagonjwa. Hii ni mamlaka ya kupewa. Sasa dunamis pili, dunamis ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa mamlaka yenyewe huwa haikui, maana yake mamlaka haiongezeki. Amen. Mamlaka yenyewe haiongezeki, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo dunamis yenyewe ina tabia ya kuongezeka. Nao iko ndani yako, hiyo nguvu iko ndani yako. Maana yake unapokuwa na hii nguvu yenyewe ina tabia ya kukua, ya kuongezeka. Neno la Mungu nasema akakua, akaongezeka katika nguvu, akakua katika hekima, akaongezeka katika nguvu. Kumbe nguvu ya Roho Mtakatifu yenyewe ina tabia ya kujizalisha, kujiongeza ndani yako. Amen. Maana yake kadri unavyoongezeka kwa maarifa na ile nguvu inaongezeka, akakuwa katika kimo, hekima na maarifa. Maana yake kadri unavyoongezeka kuyatafakari mambo, kuyawaza mambo, ndivyo ile nguvu ya Mungu na yenyewe inatenda kazi sawasawa na ufahamu wako ndani yako. Amen. Hey, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu maana ina tabia ya kukua, kuongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Umemshindwa leo pepo, maana yake hakuna kukata tamaa, unaendelea kukomaa, ile nguvu inaendelea kufanyaje? Kukua ndani yako. Maana yake umeomba jambo halijatokea, maana yake unakazana. Kadri unavyokazana, maana yake ile nguvu inaendelea kufanyaje? Hakuna ukata tamaa. Sawa? Kwa sababu ile power inaendelea kuongezeka. Usijione una nguvu, maana yake nguvu iko ndani yako. Sema ninayo nguvu, ninao uweza, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu.
Ninayo nguvu, ninao uweza, sababu mimi ni nimepewa roho ya uweza, nimepewa roho ya maarifa, nitaendelea katika kimo, katika maarifa nguvu za Mungu,
Nimepewa roho ya uweza, nimepewa roho ya maarifa, nami nitaendelea kuongezeka katika kimo, takuwa katika maarifa na nguvu za Mungu, kwa sababu roho yuko ndani yangu.
Roho yuko ndani.
Sema amen.
Amen.
Unayo nguvu ndani yako. Amen. Hii mamlaka yenyewe huwa haikui, mamlaka huwa haiongezeki. Yaani yenyewe una mamlaka tayari. Hivi ulivyo, maana tayari una mamlaka. Una mamlaka mbinguni na duniani. Una mamlaka dhidi ya mapepo na majini. Kwa nini una mamlaka? Kwa sababu kitendo cha wewe kuwa mtoto tayari umepewa, unayo mamlaka, unao uweza. Amen. Maana yake kwa neno moja tu, sema neno moja tu nami nitapona. Kwa tuchukue lile neno, tulikubali neno mioyoni mwetu. Kuna uweza ndani yako. Sema na uweza ndani yangu.
Na mamlaka ndani yangu. Amen. Kwa hiyo nguvu yenyewe inaitwa exousia, yaani ile mamlaka ambayo ya kupewa na Yesu. Dunamis ni roho wa Mungu moja kwa moja ndani yako. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Ehe.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Habari za nani? Za Roho Mtakatifu, alivyokuwa Roho Mtakatifu amemtia nini? Nguvu, akizunguka huku na huku, akitenda mambo ya ajabu, akitenda miujiza. Maana yake nini? Maana ya nguvu? Nguvu maana yake ni kutawala au kufanya mambo makubwa au kutesa. Sawa eh? Neno nguvu maana yake ni kutawala. Neno nguvu maana yake ni kutesa. Maana yake kutesa, kutawala. Amen. Neno nguvu. Akirudia tena kusoma Matendo ya Mitume 10:38. Rudia tena.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa
Jinsi alivyomtia nini? Nguvu. Habari za Roho Mtakatifu, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Roho Mtakatifu alivyomtia nguvu. Habari za Lucia, jinsi Roho Mtakatifu alivyomtia nguvu. Habari za Mage, jinsi Roho Mtakatifu alivyomtia nguvu. Habari za Pili, jinsi Roho Mtakatifu alivyomtia Akaanza kuzunguka huku na huku, kwenda kule lile soko linaitwaje lile la kule mjini kubwa kabisa lile?
nguvu.
Kilombero. Habari za Roho, umeona? Maana yake kwamba jinsi Roho Mtakatifu anavyo. Sasa unapozungumza hii nguvu, maana yake ni kutesa. Maana yake nguvu, maana yake ni kutesa, ni kufanya mambo makubwa. Yesu tunaona baada ya hii nguvu akaanza kutenda mambo makuu. Amen. Sasa kwa nini sasa uteswe? Maana yake wewe ndio unatakiwa sasa adui yako umtese, mapepo. Sawa? Ukisimama kwenye maombi wewe ni kutesa, pigisha kwata, rukisha kichulachula mapepo. Sawa Lucy? Nguvu maana yake ni kutesa. Hili neno ambalo